Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Zambia katika mchezo wetu wa ligi mabingwa Afrika dhidi ya Power Dynamo. Moja kwa moja vijana wakaingia kambini kwa ajili ya kuanza maandalizi ya mchezo wetu dhidi ya Coastal Union, ikiwa ni mchezo wa raundi ya tatu ligi kuu ya NBC. Na leo jioni vijana wana resume katika uwanja wa mazoezi pale Mo Simba Arena kwa ajili ya kuanza mikakati ya kuchukua alama tatu mbele ya wagosi wa Kaya Coastal Union.
Mnaridhishwa na namna ambavyo kikosi chenu kinavyosakata kabumbu kuanzia msimu huu ulivyoanza wa 23 24?
Tunaridhishwa zaidi na matokeo ambayo tunayapata, sababu tunashinda, kama sio kushinda basi ni sare ambayo tumeipata dhidi ya Power Dynamo, lakini kiujumla ni kwamba tunaridhishwa na matokeo ambayo tunayapata. Na tangu kuanza kwa msimu huu hatujapoteza mchezo hata mmoja. Tumeshinda michezo yote na kuvuna alama tatu ama kusonga mbele. Kwa kiujumla ni kwamba mpaka sasa tuko sehemu salama sana ya kufurahishwa na matokeo, huku sasa taratibu mwalimu Robertinho akiendelea kuitengeneza Simba ambayo itatupa kile kitu ambacho roho yetu wana Simba inataka.
Kwa hiyo bado roho haijapata ile ladha mnayoitaka wekundu wa Msimbazi.
Ile biriani bado haijafia. Tupo kwenye pilau hivi sasa, tunaelekea kwenye nchi ya ahadi, lakini kwenye upande wa matokeo tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tunapata matokeo mazuri na mambo yanakwenda vizuri. Tunalipongeza benchi la ufundi na tunawapa muda waendelee kuitengeneza Simba ya tishio zaidi.
Na hamna shaka yoyote na kocha Robertinho.
Mpaka sasa tuko sehemu salama sana. Kama una kocha ambaye anakuhakikishia kushinda mchezo wowote ambao unacheza, manake huyo ni kocha wa kumshikia. So kwa sasa tuko sehemu salama. Chief Robertinho na wasaidizi wake wanafanya kazi nzuri, tunapata matokeo.
Kwa hiyo wanasimba wasiwe na wasiwasi, bado mpo ndani ya malengo.
Ya mpaka sasa bado hatujapotea njia. Ukitazama lengo lilikuwa ni kuchukua ngao ya jamii, tumechukua. Lengo ilikuwa ni kushinda kila mchezo wa ligi kuu ambao tunacheza, tumeshinda. Lengo ni kwenda hatua ya makundi ya ligi mabingwa Afrika, tumetanguliza mguu mmoja ndani. Kwa hiyo mpaka sasa tupo kwenye malengo yetu Simba Sports Club.
Manake wagosi wametuma salamu zao tatu, wagosi wa kaya wakija wanasema wanakuja kuchafua hali ya hewa Dar es Salaam hapa.
Kwanza tunawakaribisha ndugu zetu Wagosi wa Kaya, tulikuwa tuna hamu nao kweli kweli. Nakumbuka tuliomba tucheze mechi yetu na wao kama wiki 2 hivi zilizopita. Mambo yakawa mengi mengi pale, mara wamevunja kambi, mara sio fanyaje. Kiufupi ni kwamba walikula nyoya. Sasa sisi ni people, tumekutana Alhamis, tunakutana nao kwa ajili ya kwenda kumpelekea moto mgosi wa Kaya.
Na katika salamu zao tatu wamemgusia pia Ayub, Ayub, Ayub.
Wasitupangie, anaweza akadaka yoyote ile, ili mbali ni kwamba Simba tutamwamini.
Ni Ahmed Ally huyo, semaji la kafu, meneja wa habari wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Wakati asubuhi ya leo tunayazungumza yale ya kimichezo, mwishoni huko tulikuwa tunaweka taswira zile salamu tatu za wagosi wa kaya, takuja kuzipitia hapo baadaye katika zile salamu tatu za wagosi wa kaya, lakini hakusita kumtaja Ayub, Ayub, Ayub. Yani nikizungumzia Ayub, Ayub ushanielewa, huyo ni goalkeeper wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Kwa nini wagosi wa kaya wamemtaja? Wanajua wao, mimi sitaki kuliwekea taswira hilo hapo. Tukirudi hapa na wachambuzi wangu, tutaanza kutazama moja baada ya jingine, tutapita katika mbuzi na maoni gani kwa namna ambavyo hali ilivyo na malengo yao.
Jengine.
Wekundu wa Msimbazi wanasema kia Ahmed Ally anakuambia wanaridhishwa na matokeo ambayo wanayapata, lakini bado hawaridhishwi na ile Simba waitakayo, huku akiamini kwamba coach Robertinho bado anaendelea kutengeneza ile mipango yake ili kuweza kuisuka ile Simba waitakayo. Kauli hii inaakisi nini?
Nafikiri ni kauli yenye uhalisia kwa kiasi kikubwa sana. Matokeo ambayo wameyapata Simba mpaka sasa, hakuna matokeo ambayo yamewafanya kutoka kwenye malengo yao ambayo wameyaplan kwa msimu huu.
Ndio. Sahihi.
Kwenye ligi wameshinda michezo yao yote miwili, kwa hiyo 100% ya upataji wa matokeo.
Kwenye mashindano ya Champions League unaona mechi yao ya kwanza wamepata sare ya 2-2 ugenini. Ni advantage hiyo, wanarudi nyumbani wakiwa na mtaji wa magoli mawili ya ugenini. Kwa hiyo mpaka sasa hakuna lolote ambalo waliplan kulifanikisha season hii alafu wakawa wamelipoteza.
Ndio.
Kwa hiyo matokeo yanaridhisha, lakini ukiangalia timu jinsi ambavyo inacheza kuna sehemu inaonekana bado hakupo sawa. Unaweza kama ukawa unashinda lakini timu yako ukawa unaona bado haijakaa vile ambavyo unatamani kuiona inakuwa. Na tatizo kubwa nafikiri ni balance ya timu bado inaonekana haijakaa sawa. Jinsi ambavyo labda wanaweza wakacontrol zaidi mazingira ya mchezo bado inaonekana kuwa ni ngumu. Kuna maeneo yanaonekana yana udhaifu. Mfano kwenye hizi mechi ambazo wamecheza inaonekana wapinzani wanapata mianya mingi sana ya kuweza kuwashambulia Simba. Mechi ya kwanza kabisa ya ligi unaona jinsi ambavyo Lianga alikuwa anaitafuna baadhi ya mianya ambayo ilikuwa inaachwa na timu ya Simba hadi akapelekea kupata magoli mawili. Kwenye mechi pia dhidi ya Dodoma kulikuwa kunaonekana timu haipo sawa. Mechi ambayo ameenda kucheza hapa dhidi ya Power Dynamos unaona kuna kitu hakipo sawa. Na kitu ambacho mimi kwangu naamini kinasumbua ni namna ya kujua kubalance baadhi ya Yes, Mateo Anthony, Mtibwa Sugar.
Ile ilikuwa ni Mtibwa Sugar, Mateo Anthony. Yeah.
Sasa ni namna ya kujua kubalance mazingira ya mchezo.
Ndio.
Mfano mechi ya juzi kipindi cha kwanza timu ilikuwa inaonekana haipo kwenye rhythm kabisa. Kuna baadhi ya vitu hawavifanyi kabisa kwa usahihi. Wapinzani wakawa wanapata mianya mingi sana ya kuweza kuwaona baadhi ya mafullback wa Simba. Mfano unaona upatikanaji wa goli la kwanza, kiungo anatoka na mpira katikati ya uwanja mpaka anapiga pasi, hakuna mtu ambaye anamfanyia marking ambayo inastahiki.
Ndio.
Kwa hiyo ni kutafuta hiyo balance kwamba hivi ndo ambavyo tunahitaji sisi kuzuia, labda huu ndo muundo ambao tunautumia kuzuia na huu ndo muundo ambao tunahitaji kushambulia. Hiyo balance haipo. Nimezungumzia kwenye eneo la ulinzi kwamba hakuna balance, lakini hata kwenye eneo la ushambuliaji kwenye hiyo mechi kulikuwa kunaonekana kuna madhaifu. Kuna kipindi ulikuwa unamuona labda mtu kama Kibu ana mpira na ana uwezo wa kukaa na mpira sekunde kadhaa kwa ajili ana nguvu, lakini hakuna option ya wapi au pasi huo mpira. Kuna kipindi Piri pia alikuwa na mpira lakini huoni wapi Piri aupeleke huo mpira. Kwa hiyo kuna hiyo kutengeneza mazingira ya timu yako kuwa ina balance zaidi eneo la ulinzi, eneo la katikati na eneo la ushambuliaji. Na chengine inawezekana bado Robertinho akawa kuna wachezaji anahitaji kuwatumia lakini bado hawajawaamini ipasavyo.
Ndio.
Mfano mimi naamini mpaka hivi sasa mtu kama Ngoma anastahili kuanza kwenye kikosi cha Simba. Tunaona utofauti ambao aliweka kwenye mechi ya juzi alivyoingia. Anakupa ile uwezo wa kucontrol mechi, atapeleka mipira mingi ya mbele, lakini bado Robertinho inawezekana kuna kitu sio kwamba hajakiamini kutoka kwake, lakini inawezekana kuna kitu bado anakitafuta kwenye eneo la katikati ya uwanja.
Yeah.
Kwa hiyo kuna vitu vingi sana mbali na matokeo mazuri ambayo anayapata Simba, lakini bado kuna vitu naamini havijakaa sawa.
Ayubu Mahenge, nikipitia ujumbe wako hapa, nasema mlibisha Hansi aliposema Simba ina tatizo la fullback. Ila matunda yake tunayaona sasa. Simba ina shida hiyo. Hansi, unaweza ukalibainisha hili kwa mujibu wa ujumbe wake msikilizaji hapa? Nikasema lazima tupite nao.
Yeah. Nadhani nilizungumza kabla ya msimu jana kumalizika kwamba Simba wanatakiwa kuingia sokoni kutafuta fullback mmoja ambaye atakuwa ni versatile.
Okay.
Fullback cracker. Haina haja ya kwenda kuchukua fullback wawili ukatumia pesa nyingi. Mchukue huyo fullback ambaye atacheza kulia, atacheza kushoto. Na nikamtaja kwa Sotola yao. Kinachotokea ni kwamba hawa fullbacks wawili wa Simba, Zimbwe na Kapombe, ni moja kati ya mabeki wazuri sana. Wana experience ya kutosha, zao lao ni zuri sana, wanakaba vizuri, lakini hawa watu wametumika kwa muda mrefu sana. Yaani ni zaidi ya miaka 5 mfululizo wanatumika. Mechi za kirafiki wanacheza wao, FA wanacheza wao, Mapinduzi wanacheza wao, CAF Champions League wanacheza wao, Ligi Kuu wanacheza wao. Yaani kila game wanacheza wao. So kuna wakati unahitaji kuwa na hiyo backup au unahitaji kupata mtu ambaye atakuja kuwaletea ushindani. Kwa sababu ile leo Kapombe anajua asipocheza vizuri, bado kesho tu atapangwa. Yaani hakuna ile pressure mtu ambaye anamtia pressure nje au Zimbwe. Kwa hiyo Simba walihitaji kupata huyo fullback ambaye ana quality ya kuwasumbua kichwa Kapombe na Zimbwe, au muda mwingine basi hawa akina Kapombe wapumzishwe acheze yeye, lakini hawakufanikiwa kufanya hivyo. Wamemsajili Duchu, ni moja kati ya hao mafullback wazuri, lakini sijaona kama ni quality ya kuweza kucompete na mtu kama Kapombe. Umeona eh?
Okay.
Kwa hiyo inaonekana wazi kwamba mwalimu bado hawaamini.
Israel Mwenda na Duchu, kwa sababu kama angekuwa anawaamini kuna mechi ambazo angekuwa anawapa dhidi ya Mtibwa, wache wacheze vijana wale, kwa sababu wamesajiliwa. Lakini kocha anaonekana bado hawaamini, yani haamini kama wapo kwenye hiyo level ya kucheza hata na Mtibwa. Kwa hiyo ni shida. I think hichi ambacho kinatokea sio cha msimu huu tu kwamba watu wawili wamechoka. Kama itawezekana, itabidi waingie sokoni labda mwezi Januari, watafute huyo versatile fullback aje kuziba hayo mapengo.
Kuchoka hapo umetumia neno kuchoka, kiwango kushuka ama kuchoka?
Sometimes mtu ukitumika sana unakuwa na fatigue.
Okay.
Tuliona hata kwa wachezaji wa Liverpool msimu uliopita. Yaani energy walikuwa wanatumia ule msimu juzi, msimu jana ni kama energy ilikuwa imekata. Kwa hiyo kama umechoka pale Kapombe na Zimbwe, nani anacheza? Itabidi ucheze hivyo hivyo. Alafu kuna kitu kingine pia, ni rahisi wapinzani wa Simba sasa hivi kuweza kuwastadi hawa mafullback wawili kwa sababu wamekuwa wanatumika kila siku. Kila siku ndo wao wao. So mtu hata kama anafanya homework yake anaweza kujua vizuri mapungufu ya Zimbwe. Sasa akishayajua vizuri afu akamkuta hayuko kwenye siku zake, linakuwa ni tatizo kweli kweli.
Bado naendelea kukuchallenge ili uweze kutoa hoja yako. Ni kosa kutumika kila siku?
Sio kosa, lakini kama uko fiti, lakini pia una vifaa sahihi energy.
Yeah.
Yani sijui kama nitakuwa nimeeleweka.
Ndio. Ndio.
Ya, tunasema upana wa kikosi unasaidia sana. Ukiwa na ushindani wa namba na wachezaji wawili kwenye kila position, kuna game utaamua atacheza Kapombe, game nyingine atacheza yule.